Kwangu mimi na wewe. Kama ulikuwa mshirikina, kama ulikuwa mzinzi, kama ulikuwa sijui unapenda mambo ya kusengenyana kwenye familia za watu, unapenda kuharibu ndoa za watu, kidogo madogo, basi leo tunakumbushwa Kristo azaliwe katika ndani ya mioyo yako. Kuzaliwa kwetu, tumezaliwa upya. Usitumie kunywa zile pombe kwenda kusema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yuko nawe, umebarikiwa katika Wakatoliki wote. Na Yesu, jamani, tumsifu Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Bwana wetu, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo kunatufundisha kwamba maisha yetu ya maisha tunayoishi hapa yawe ni ya kubadilika. Sema mabadiliko. Kama ulikuwa unapenda kuja kusali siku ya sikukuu, ujue Kristo bado hajazaliwa ndani ya mioyo yako. Bado Kristo hajazaliwa. Nakupa pole wewe ambaye unakuja kuzaliwa kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa Bwana wetu, unapoteza muda. Mingine kwenda shambani unakuja sikukuu ya sherehe kama Kristo bado kama amezaliwa ndani ya mioyo yako. Wewe ni Mkristo ambao ulibatizwa, ukapata komunio, ukapata kipaimara, ukafunga ndoa, bado unaendelea na maisha ya kuishi shambani, unaendelea kuishi maisha ya upagani, unaendelea kuishi imani ya usimbe sugu. Amepata fursa ya kwenda kutembelea ndugu yake. Sawa jamani? Ameacha kuja kanisani kwamba wanajipanga baadaye, anunue nguo nzuri, avae na watoto wake, wapande bodaboda, waende wakawatembelea jamani ndugu zake. Ndugu zangu, wewe umepoteza muda kwa pole. Sherehe ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo leo, niombeni sana kila mmoja wetu itupe tafakari kurudi kumrudia Mwenyezi Mungu. Baba na mama mheshimiane, mume umheshimu mke wako, mke wako pia akuheshimu wewe. Utashangaa cha maajabu, kuna familia zingine kwenye mapato na matumizi tunapata mama hajui. Wewe baba, mapato unayoleta nyumbani mshirikishe mume wako. Usipofanya hivyo, Kristo atakuwa bado hajazaliwa ndani ya familia yako. Niombeni wa baba, mapato yetu tuwashirikishe wa mama, na nyie wa mama tuwe waaminifu katika ndoa zetu. Kwa wanaume hawajui hata goti ya mume wangu kwamba yaani hata kupiga goti imekuwa ni shida, yaani kupiga goti imekuwa ni changamoto. Tumsifu Yesu Kristo. Kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ndugu zangu, kutubadilisha katika ndoa zetu. Mwanamke ivisha chakula, kamkaribishe mume wako kupiga goti. Usimwambie kachukue chakula kile pale, hapana. Tumsifu Yesu Kristo. Piga goti kabisa. Tumsifu Yesu Kristo. Na niwaombe wa mama, siku ya leo kama baba hajaja, usiye chakula. Msubirie mume wako mle pamoja. Ndiyo furaha ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Piga makofi ya vigelegele kwa hiyo. Jamani, hapo tukipuuzia tumsifu Yesu Kristo. Bwana wetu Yesu Kristo alisema hivi, ukiwa mwaminifu katika mambo madogo madogo, hata makubwa utakuwa mwaminifu. Kwa hiyo haya mambo madogo madogo ndiyo yanayojenga ndoa ya kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna wengine hapa wako kuwauliza kupelekewa maji bafuni, kupelekewa maji bafuni, anakwambia ni miaka mingi sana, hajui hiyo tukio. Kufuliwa nguo wa baba hawajui. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa ndugu zangu, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo ni waombeni ndugu zangu. Hapa ndipo kwenye chanzo cha imani yetu, hapa ndipo kwenye msingi kabisa bora wa imani.